Kesha la asubuhi Novemba 13 ya mwaka 2024. Tuombe. Lihimidiwe jina lako Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni. Watoto wako wa kiume na wa kike tunakushukuru kwa nafasi ya pekee ambayo unaendelea kutupatia. Tunasema asante kwa damu ya mwanao iliyomwagika pale msalabani, ambayo kwayo tunapata ondoleo la dhambi. Tusamehe dhambi zetu, na kwa ajili ya nafasi hii nyingine ambayo umetupatia, hakika ukatufanye upya tufae kuwa watoto wako wa kiume na wa kike. Tunaenda kujifunza somo hili asubuhi ya leo. Roho wako Mtakatifu aende pamoja nasi akitufundisha kuelewa haya tujifunzayo katika jina la Yesu, amina. Mada ya leo inasema, je, upo hatarini? Isaya sura ya 50 na ile aya 10, neno la Mungu linasema, ni nani miongoni mwenu amchaye Bwana, aitiye sauti ya mtumishi wake? Yeye aendaye katika giza, wala hana nuru, naye alitumainia jina la Bwana na kumtegemea Mungu wake. Wapo vijana wengi waendao gizani na hawana nuru. Mkono wa Bwana umenyooshwa kwa huruma tefutefu na upendo, lakini hawaoni umuhimu wa kumwamini. Wanataka kuhisi kuwa na uwezo kamili wa kubuni na kupanga kwa ajili yao wenyewe. Bwana anaweka alama njia ambayo kwayo angewataka watembee. Amewaazima talanta ili zitumike kwa utukufu wake, ili kumfanyia Bwana kazi fulani. Lakini shetani anasema, nitatangua mpango wa Kristo. Nitatafuta njia nyingine ya kazi kwa ajili ya akili itendayo kazi na mikono yenye shughuli nyingi, ambapo kwayo watanitumikia mimi. Nitazima shauku ya umilele mbele ya kijana huyu na kuvuta akili yake kwa mambo ya dunia. Nitamfunga kwa tamaa za dunia kama nyuzi bora ambazo nguvu zake za kumfunga hatimaye zitakuwa kama kamba za chuma, naye atafungwa katika utumishi wangu. Hebu vijana wachunguze kwa kina nia zao kwa maombi na kuyachunguza maandiko na kuona kama mapenzi na matakwa yao wenyewe hayaongozi kwenda mbali na matakwa ya Mungu. Vijana wa kiume na wa kike, jichunguzeni katika mahusiano yenu ya biashara. Je, nipo mahali ambapo Mungu angenitaka niwe? Je, nipo katika njia ya wajibu wangu? Baraka za Mungu zitakuwa juu ya wale ambao wapo pale ambapo mipango ya Mungu ingewafanya wawe. Je, Bwana amekupa nuru ambayo anakuhitaji ufanye kazi fulani? Ikiwa ndiyo, sio salama kwako kutotii. Hebu kuwe na mawazo ya kweli katika upande wako. Jiulize, je, ninamtumikia Bwana wangu Yesu Kristo? Au je, ninajifurahisha mwenyewe na kushindwa kumpendeza Mungu na kuleta heshima katika jina lake takatifu? Je, ungependa kubadilisha mpangilio huu wa mambo pasipo kuchelewa? Je, ungechagua kumtumikia Mungu? Basi Yesu anakualika kuamini. Shika mkono wenye nguvu zisizo na kikomo. Imani hukua kwa mazoezi. Jilishe katika ahadi, kuwa tayari kutumaini ahadi sahili za neno la Mungu. Usingoje tena kwa kutokuamini, kwa maana mpo katika hatari ya kupoteza nafsi zenu. Huo ndio mwisho wa tafakari ya somo hili la leo. Mungu akubariki sana na karibu tena.